Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6, Gideon alikuwa katika pango akiwa amejificha yeye pamoja na ndugu zake. Malaika wa Mungu anamwambia Gideon, amka e shujaa, imetosha kuwa mwenye hofu kuu juu ya adui zako Wafilisti, wewe pamoja na ndugu zako. Imetosha kujificha ndani ya mapango. Amka e shujaa, niliyekuwekea roho ya ushindi na ukuu ndani yako kwa ajili ya wengi. Sahau kuhusu maneno yao makali yaliyokulalua moyo wako. Sahau kuhusu dharau zao na kejeli kuwa huna lolote. Tega sikio lako kwa Mungu akutie nguvu kuinuka na kusonga mbele tena. Ondoa usikivu wako kwa wale waliokuzomea na wanaoendelea kukudharau, kwa kuwa wao huzingatia zaidi kulala ili watimize ndoto zao. Ipokee kwa ushindi kila hatua yako kuzielekea ndoto zako. Kama unaweza kukimbia kuzifuata ndoto zako, kimbia. Ukishindwa kukimbia, tembea kuzifuata ndoto zako. Na kama ukishindwa kutembea, basi tambaa. Lengo ni kuzifikia ndoto na kufikia hatima yako Mungu aliyokupangia. Haijalishi utawahi au kuchelewa. Tazame nyuso za wanaokutegemea. Nasema wanaokutegemea wewe, si wanaokupinga. Zitazame nyuso zao. Bado wana matumaini kwako kwamba ipo siku ulichokibeba kitafungua mlango kwa ajili ya maisha yao. Maisha yao yatajaa utele na watajaa utoshelevu kwa sababu ya hicho kilicho ndani yako, nao watimize ndoto zao. Mungu alikusudia upitie magumu ili uwe daraja imara kuwavusha wapendwa wako. Inuka e shujaa, inuka we upendwae, bado Mungu ana imani na wewe.